Wazee wasiojiweza wanaoishi katika kituo cha Bukumbi wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wameilalamikia serikali kwa kutowapa huduma muhimu ikiwemo chakula na madawa kwa kipindi cha mwaka mzima hivi sasa. Wamesema hayo wakati wa kupokea msaada wa chakula na nguo kutoka kamati ya usiku wa Mtanzania inayofanya kazi katika mgodi wa GGM mkoani Geita, lengo likiwa ni kuenzi siku ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wazee hao wamesema kuwa wamekuwa wakihangaika kutafuta chakula na kuombaomba huku serikali ikiwanyima mahitaji yao muhimu kwa mwaka mzima.
Chakula hatuna, msaada wowote hawatusaidii. Sasa tunasaidiwa na nyinyi wenye mashirika, lakini serikali imetutupa. Tunaomba tusaidiwe chakula, mavazi pamoja na umeme.
Ni shida yetu kabisa kabisa ni chakula, hatuna chakula. Serikali imesimama muda kitambo kidogo.
Hatupati kweli. Ila wanatupa huyu mtungu tu, tubakuli tubakuli tu. Ya serikali siku nyingi imetutupa.
Nao viongozi wa kamati ya usiku wa Mtanzania walitoa msaada huo kwa kushirikiana na NSSF mkoa wa Geita wamezungumzia haya yafuatayo.
Shughuli ya burudani, lakini tunafanya kutembelea vituo vya mahitaji maalum. Na mwaka huu lengo la kamati ilikuwa kufika katika kituo hiki cha wazee wasiojiweza ili tuweze kushiriki nao.
NSSF kama mfuko wa jamii ni wazi kabisa lazima washiriki katika huduma mbalimbali za kijamii ikiwa pamoja na kuhudumia watu wasiojiweza.
Kama ya matibabu hapa huwa tuna huduma ya kwanza, lakini huduma nyingine huwa tunapeleka Bukumbi. Tumekuwa tukidaiwa muda wote. Tuna gari la serikali ambalo limekuwa likitoa huduma ya kuwapeleka hospitali na kupata mahitaji mengine, nalo limekwama kwa sababu hakuna huduma ya matengenezo na mafuta.
Wazee wasiojiweza 108 na watoto zaidi ya 17 huku wakiwa wanahitaji mahitaji muhimu kama vile chakula, mavazi na huduma za afya, huku serikali ikiwa imewasahau kwa kipindi kirefu bila ya kuwakumbuka.